Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Big plans, yani tutafanya press ya hiyo big plans. Tutakuwa na viwanja 8, tunataka yani vision yetu kujenga stadium yetu, youth academy, real estate, ili tuweze kupata mapato, tuweze kucompete na Al Ahly. Leo Al Ahly ana uwezo wa kununua mchezaji for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kuisogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu nini? Kushinda Champions League. Lakini tutafanya press. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, kushinda vikombe, lakini mara hii tujaribu angalau hii quarter final. Sasa unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Shabaha yangu sintaridhika mpaka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League. Kwa hivyo tunataka kutetea ubingwa, lakini pia tuendelee kushinda vikombe na kadhalika na kadhalika. Mimi naomba hii taasisi iendeshwe kwa transparency, uwazi. La pili, iendeshwe kwa discipline ya hali ya juu. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo issue ya discipline. Lakini la tatu, hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba, Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo, sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo. Mi naona mi nimesema mambo mengi sana, yametosha hapa na document ya FCC. Bakia hapo, mi naweka hela iliyobakia hapo, kutakuwa na issues zingine za transfer za assets na liabilities. Kwa hiyo tumebakia kama asilimia 3, asilimia 3. Lakini nirudie kusema kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, hakuna mtafaruku. Wadhamini yani wametusaidia, wametupa mwongozo, viongozi wa Simba wametusaidia, wale wote ambao wamechaguliwa wametusaidia. Nimshukuru pia Magori ambaye hayupo kwenye bodi, lakini ni is an advisor to the chairman of the board, amenisaidia. Unajua lazima give credit where credit is due. Amenisaidia na ataendelea kunisaidia na tunajipanga kwenye usajili. Usajili utakuwa mkubwa, utakuwa mzuri na tunaendelea na mapambano. Tunajua ligi itakuwa ngumu, kwa hivyo Mungu atutangulie, Kwa hivyo hapa kuna watu wanasema bwana kuna nini, naona tu kwenye mitandao natukanwa, Mohamed ana pesa, ana pesa. Sawa bwana, hamna shida. Hapa nataka kusema tu hapa, Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji, Simba Sports Club Endowment Fund, ndio tulikubaliana na FCC, is one of our corporate client who maintains a current account both in foreign currency as well as in maintaining fixed deposit of 20 billion shillings. FCC ilisema 19.6, lakini nimesema nikikata milioni 400 uchambuzi utaanza. Kwa nimesema potea mbali iwe bilioni 20. Kwa mimi kwa heshima kubwa na taadhima, tuna hafla leo, tumeleta cheki hiyo. Kwa nini hao ndio wakubwa wetu?